Wananchi wa mji mdogo wa Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu waliodamka asubuhi na mapema walifunga barabara kuu ya Mwanza Musoma ili kupata ujumbe wa matumaini wakati mgombea urais huyo wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuwa akipita kuelekea Bariadi na maeneo mengine ya wilaya za Itilima na Meatu mkoani humo kuendelea na mikutano yake ya kampeni za uchaguzi mkuu.
Nyie wananchi wa Simiyu ni wakulima na wafugaji, mnalima pamba sana miaka yote, nakosea? Biashara ya pamba ikoje leo? Unalima pamba mwenyewe, unahangaika mwenyewe, unateseka mwenyewe, unapalilia mwenyewe. Ukivuna tu wanakuja wanakuambia huwezi ukauza unapotaka, peleka AMCOS. Au nakosea? AMCOS zote wanunuzi wote wa pamba ni wana CCM. Naongea uongo? Naongea kweli?
Akiomba kura kwa wananchi wa Bariadi katika uwanja wa Mnadani, mgombea urais huyo ameahidi kurejesha heshima ya wakulima wa zao la pamba maeneo ya Usukumani ambao walitoa mchango mkubwa uliotukuka na adhimu wakati wa harakati za kudai uhuru wa Tanganyika.
Na hiyo pesa ilitokana na pamba, ilikuwa wakati wa ukoloni. Nasema uongo? Sasa leo ukiwa mkulima wa pamba wa Usukumani, wa Bariadi, wa Simiyu yote hii ni msiba. Nasema uongo? Unalima mwenyewe, mbegu mwenyewe, uhangaike mwenyewe, madawa unahangaika mwenyewe, upalilie mwenyewe, uvune mwenyewe, ukishaweka kwenye magunia wanakuja.
Katika mji wa Lagangabilili, makao makuu ya wilaya ya Itilima, Kisesa pamoja na Mwanuzi wilayani Meatu, ahadi ya mgombea urais huyo wa Tanzania Tundu Lissu, iwapo atapata angikio ya kuwa rais wa awamu ya sita, itakuwa ni kudumisha dhana ya uhuru, haki na maendeleo ya watu, ambapo akinukuu hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyoitoa mwaka 1995 wakati wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, Lissu anafafanua.
Alisema hivi, juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo katika nchi ambayo hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wana hofu. Nchi ya namna hiyo huwezi kusema ina maendeleo.
Tuendelee, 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 tuendelee. Sasa tuendelee. Angalia kama hicho kitambulisho chako kaka, kama kina picha yako, na picha yako haipo. Kwa hiyo jina hakuna na picha hakuna. Sasa unatambulishwaje? Jina hana, picha hamna. Haya, tuendelee, tuendelee kaka. Kwambie kama hilo, wewe kaa wapi wewe? Unaishi Lamadi shuleni? Tuambie kama hicho kitambulisho chako kinaonyesha unapoishi. Hamna, hamna, sio? Tuambie kama kina mwaka wako wa kuzaliwa. Tuambie kama kina sahihi yako. Aha. Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Hivyo vitambulisho Magufuli amesema amevitengeneza yeye mwenyewe. Sawa? Alisema, na tena alisema kwenye television, alivyopenda television. Sasa kinaitwa kitambulisho, hakina jina, hakina picha, hakina unapotoka, hakina sahihi yako, hakina mwaka uliozaliwa. Kinakutambulishaje sasa? Ngoja, ngoja, kiangalie. Kiangalie. Kitambulisho huwa kinasema unafanya kazi gani? Hebu tuambie kinasema una kazi gani? Sasa jamani, mkitaka kujua jinsi ambavyo Magufuli na watu wake ni mafisadi, ni vitambulisho hivi. Sawa sawa. Mimi nina kitambulisho cha taifa hapa. Nina kitambulisho cha taifa hapa. Kimetengenezwa na NIDA. Hiki ndio kitambulisho cha taifa.
Kina jina langu, eh? Kina jina Tundu Antipas Lissu, kina picha yangu hapo, kina mahali, kina jinsia yangu mwanaume, eh? Kina namba yake, namba ya kitambulisho, namba yangu ya kitambulisho ipo, mnanipata? Kina mwisho wa matumizi tarehe 7 Februari 2023, mnanipata? Na kinaitwa kitambulisho cha taifa, unanipata? Na kinaonyesha kimetolewa nani, kina picha, kina jina, kina mwaka wa kuzaliwa, kina jinsia, kina mwisho wa matumizi yake. Na hiki ndicho kitambulisho rasmi cha Tanzania kwa mujibu wa sheria. Walianza kuvitoa hivi miaka kadhaa iliyopita, mnanipata? Baadaye sijui imekuwaje, wakaacha, wakaleta hivi vitambulisho vya uongo hivi, mnanipata? Sasa hiki ukikilipia unapewa risiti. Tuambie cha kwako bwana, ulipolipa 20 walikupa risiti? Hawajatoa risiti, eh? Wamekusanya pesa 20,000 20,000 nchi nzima, hakuna risiti. Kitambulisho chenyewe ndio hicho, wanakiita kitambulisho, lakini hicho ni kipande cha karatasi tu, hakutambulishi kwa lolote. Umekilipia 20,000, hakuna risiti. Hiyo hela imeenda wapi? Nafikiri imeenda wapi nyewe watu wa Lamadi? Wala si ndege zimenunuliwa na hela ya serikali, hela ya vitambulisho hivi. Anakusanya Magufuli, anakusanya mkuu wa mkoa, anakusanya mkuu wa wilaya, anakusanya mkurugenzi. Huko wanakochimba dini huko, nimeenda Bukombe huko, wanakusanya wenye mashimo. Sasa huo ndio utaratibu wa makusanyo ya pesa ya serikali. Tangu lini rais huwa ni mkusanyaji wa mapato ya serikali? Tangu lini?